Natumaini umeshawahi kusikia msemo unaosema kwamba behind every successful man there is a woman, yaani kwenye kila mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna mwanamke. Sasa hiyo ndiyo nguvu ya mwanamke. Katika video ya leo tutaangalia nguvu alizonazo mwanamke. Kuna nguvu sita ambazo kila mwanamke yuko nazo, na nguvu hizi nimezisoma kwenye kitabu cha Joel Nanauka kinaitwa Nguvu ya Mwanamke, lakini leo tutaangalia nguvu tatu na wiki ijayo kwenye kipindi kingine tutaangalia nguvu tatu zingine. Kwa hiyo kwa ujumla tutaangalia nguvu sita alizonazo mwanamke, na leo tuanze na nguvu hizi tatu. Ni zipi hizo? Wewe kama mwanamke ambaye umeshakusikia kwamba wanawake ni jeshi kubwa, wanawake mna nguvu, umeshajua nguvu hizo ni zipi? Sasa kaa na mimi uangalie nguvu hizo ni zipi ambazo kila mwanamke yupo nazo, na haziji kwa bahati tu, bali zinakuja kwa maarifa. Nguvu ya kwanza ambayo kila mwanamke yupo nayo ni nguvu ya kuatamia. Hii ni ile nguvu ambayo unaweza kulivumilia jambo kuanzia likiwa changa mpaka likafika hatua ya kukomaa kabisa. Na ndio maana hata kwenye familia unaona mwanaume mara nyingi ndo anatoa mbegu, lakini mwanamke anabeba ujauzito, anavumilia mpaka anakuja kujifungua. Na pia unaona pia hata wamama wengi ambao wameachiwa familia, wamama ambao wana watoto walemavu wanavumilia kwa sababu wana hiyo nguvu ya kuatamia. Kuvumilia jambo mpaka ufike mwisho wake ni upi? Yaani mwanamke ana hiyo nguvu kabisa. Kwa hiyo pia kwenye familia kama unavyoona, baba anaonekana kwamba ndio mtoto wa kwanza pale nyumbani, na japokuwa kuna watoto wengine, lakini mama amepewa hili jukumu la kuatamia, anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kuanzia kwa huyo mtoto wa kwanza na hawa watoto wengine. Na pia mwanaume saa nyingine unaweza kumkuta na maisha ya hovyo tu akiwa peke yake, lakini akija kupata mwanamke akawa na nguvu hii ya kuatamia, unashangaa mwanaume yule amenawiri vizuri kabisa na amekuwa mtu ambaye ni mtu bora kabisa. Hata kama jamii ilikuwa inamdharau, wanaona hey, kwanza ameoa amependeza, unaona. Kwa hiyo kila mwanamke ana hii nguvu. Kwa hiyo pia ukimpa wazo lako mwanamke ambaye ana nguvu hii ya kuatamia, basi unashangaa anavumilia, anakupa moyo, anakufariji mpaka jambo linakutoboa, yani mpaka jambo linafika hatua ya kileleni ambayo ni hatua nzuri. Kwa hiyo kila mwanamke hakikisha nguvu hii unayo, unaitumia vizuri kabisa kwenye familia yako, unaitumia vizuri wewe mwenyewe, na unaleta mawazo chanya, maisha chanya kwa mtu mwingine. Na nguvu ya pili ambayo kila mwanamke yuko nayo ni nguvu ya intuition, ambayo unajua kitu bila kutumia milango mitano ya fahamu. Yaani unakifahamu hicho kitu vizuri, lakini haujatumia milango mitano ya fahamu. Hii ni ile nguvu ambayo tunasema ni Mungu wa ndani ambayo yuko kwa wanawake. Lakini sisi tulio wengi tunamdharau sana huyu Mungu, tunadharau hichi kitu sana. Mara nyingi hichi kitu ni kitu ambacho kinatulinda, kinatuongoza, ni kitu ambacho ni kizuri, lakini watu wengi wanakipuuza. Na ili uweze kutumia intuition yako vizuri, ni lazima itakapokujia mara ya kwanza, sauti utakayosikia mara ya kwanza iheshimu, itii, na ikikujia tena mara ya pili iheshimu, itii, basi mara ya tatu na mara zingine zote utajua kwamba hii ni nguvu yangu ya ndani. Na intuition power ni tofauti kabisa na uoga. Yaani ukiwa na muoga ni tofauti na intuition, kwa sababu uoga inakuja na kumbukumbu za nyuma kwamba unakumbuka, unaanza kuogopa, lakini intuition inakuja mara moja saa hiyo hiyo. Na ndio maana hata unaona kwenye familia mwanamke anaweza kahisi vitu vingi sana. Kama ameona mwanaume wake ameshaanza labda kuchepuka, anaanza kuhisi tu kuna kitu hakipo sawa kwenye familia, hata kama hana uhakika ni kabisa ni kitu gani, lakini hana uhakika, lakini anajua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Na mwanamke pia hata kwenye mahusiano tu, mtu labda amekufuata, amekupenda, lakini kwa muonekano wa nje wewe unamwona ni mtu ambaye yuko sawa, yuko vizuri, hana shida yoyote ile, lakini kwa ndani kuna kitu kinakwambia kabisa haya mahusiano sio sahihi kwako, lakini labda wewe hausikilizi, labda unapuuzia kile kisauti tu kinachokwambia, lakini baadaye unakuja kujua kwamba ni kweli hichi kitu hakikuwa sahihi. Kwa hiyo intuition ni nzuri sana, na kila mwanamke yupo nayo. Kwa hakikisha tu unaifahamu na unaitumia, kwa sababu itakusaidia kwenye vitu vingi sana. Wakati mwingine kuna kitu tu kinakujia kinakwambia huyu mtu sio mtu mzuri kwako. Yaani usidharau hiyo sauti, ni sauti ambayo ina nguvu, ni sauti ambayo inakuongoza na itakusaidia sana. Wakati mwingine unakuwa unahisi kitu tu bila wewe kujua, bila kuwa na uhakika wowote ule. Sasa hiyo ndio intuition power. Ni vizuri kuitumia na ni vizuri kuifahamu ili uweze kujisaidia pale ambapo una wasiwasi, pale ambapo unahisi kuna kitu ambacho wewe mwenyewe hujakifahamu, hujakielewa. Kwa hiyo ukitumia intuition yako ni itakusaidia sana. Kwa mfano mimi nakumbuka tu kuna kipindi rafiki yangu alikuwa anatoka Iringa anakuja Dar es Salaam. Tulikuwa tunaongea naye ni saa 6 usiku. Nikamwambia nimetembea na gari usiku sana, Tafadhali naombeni mpumzike, msiendelee tena kuendesha gari, pumzikeni. Sasa mimi sikujua kama ni intuition, lakini nikawa najaribu kuwasisitiza sana kwamba pumzika, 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 usiendelee kusafiri. Kwa maana naharakisha kuja Dar, nikamwambia pumzika. Sasa hivi ni saa 6 usiku, tafadhali naombeni mlale, msiendelee kuja mpaka Dar es Salaam. Wakaniambia sawa, tunapumzika, hamna shida. Lakini asubuhi ndo nikapigiwa simu kwamba saa 8 usiku walipata ajali ya gari. Kwa hiyo mimi nikawaza kwamba mimi saa 6 usiku niliongea nao nikawaambia pumzikeni, lakini kumbe waliendelea kuendesha gari mpaka saa 8 wakapata ajali. Kwa hiyo nikawaza kama wangenisikiliza wangepumzika, basi hayo yote yasingewakuta. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya intuition, una kisense kitu kabla hata hakijatokea. Kwa hiyo mara nyingi sana wanawake tutumie hii nguvu tunayo. Na nguvu ya tatu ambayo kila mwanamke yuko nayo ni nguvu ya kuhamasisha. Yaani mwanamke ana nguvu ya kuhamasisha hata kwa mwanaume, yani ana nguvu kubwa sana. Ndio maana unaona kama kuna mwanaume ambaye yuko legelege tu akiwa na wenzake, labda hana juhudi zozote akiwa na wanaume wenzake, lakini akipata mwanamke anakuwa na bidii sana. Na ndio maana unaona pia mwanamke akiwa nyuma ya mwanaume anamhamasisha, anamhamasisha, mwanaume anakuwa na anaweza kufanya vitu vingi sana. Unashangaa mwanaume anafanya vitu vingi sana kwa sababu ana hamasa ya mwanamke wake, ana hamasa ya mke wake nyuma yake. Kwa hiyo ndio hii tunasemaga kwamba behind every successful man there is a woman, kwa sababu mwanamke yuko pale anamhamasisha. Kwa hiyo unashangaa watu wanapiga hatua kwenye maisha yao, wanafanya hivi, wanafanya vile, kwa sababu mwanamke amepata hii nafasi ya kuhamasisha mume wake. Nguvu hii wanawake wengi tunaikosea sana. Kumhamasisha mume wako sio kumdharau, sio kumfananisha na watu wengine. Wakati mwingine unaweza ukaa labda na mume wako ukamwona kwamba mbona anafanya kazi na fulani, lakini fulani ana nyumba, ana gari, maisha yao mazuri, ukaanza kumlinganisha. Sasa mwanaume hapendi hivyo, ataona kwamba unamdharau. Kwa hiyo ukitaka mwanaume umhamasishe kufanya kitu fulani, hakikisha haumfananishi. Wewe mpe tu juhudi, mwambie kwamba najua mume wangu unaweza kununulia gari, najua mume wangu unaweza kunifanyia hivi, kunifanyia hivi, mimi napenda hivi, napenda hivi. Basi yeye mwenyewe tu kwa sababu anakupenda na anajua mke wangu unahitaji kitu hichi, basi anaweza akakufanyia yeye mwenyewe tu. Usipende kumfananisha kwa sababu nguvu ya kuhamasisha wewe unayo, lakini usitumie vibaya. Na ndio maana unaona kwenye familia nyingi sana mwanaume anaweza akawa huku nje anafurahiwa, anapendwa, watu wanamheshimu, wanamjua, wanamjali, lakini akifika nyumbani kwake akakuta hii nguvu ya kuhamasishwa haipo, akakuta nyumbani kwake wanamdharau, akakuta mke wake anamchukulia poa tu, mwanaume huyu mara nyingi sana anakata tamaa haraka, kwa sababu anaona huku nje watu wananiheshimu, lakini nyumbani kwangu nadharaulika. Kwa mwanaume huyu anakuwa anakata tamaa mapema. Lakini mwanaume huyu huyu hata huko nje akichekwa, hata huko nje wakimwona hafai, lakini nyumbani kwake wakamuonyesha kwamba ni mtu ambaye anahitajika, ni mtu ambaye wanamtegemea, ni mtu ambaye wanampenda, mara nyingi anakuwa ni mtu dhatiti, ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote kile kwa sababu anajua familia yangu inanihitaji. Kwa hiyo kama mwanamke una nguvu nyingi sana ambazo ziko ndani yako. Hizi ni chache tu ambazo ni tatu, lakini kipindi kijacho tutaangalia tatu zingine ili uweze kufahamu ni nguvu zipi ambazo zipo ndani yako wewe kwa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzifahamu nguvu hizi na kuzitumia katika maisha yetu ili pia ziweze kuleta manufaa na ziweze kuleta amani, utulivu kwenye maisha yetu na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo leo tutaishia hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho.